Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi, mtazamaji wa Kishamba TV. Wakati mwingine tumekutana kwa ajili ya kutazama mengi ya kimichezo na kwenda kuzungumza na shabiki wa klabu ya Simba. Huyu ni Dr. Mo, ajiita mwenyewe shabiki mchambuzi. Jana nilikuona bwana kwenye mkutano uko umepiga na pembeni ilikuwa sio ni mafaili, sio ni kitu gani?
Mafaili yalikuwa mengi sana.
Nikasema mmejipanga.
Of course unajua maendeleo siku zote yanatakiwa concentration na maendeleo siku zote yanatakiwa kupiganiwa. Na unajua nchi ya Tanzania imefika hapa kwa sababu kuna watu wengi walivuja jasho, walipoteza wengine paka uhai wao. Ndio maana leo mama Tanzania ni nchi tamu na kila mtu naona anatamani kuja kuishi Tanzania. Rafiki yangu Mickey Junior umeona ameniambia anataka kuja Tanzania. Bernard Morrison mshikaji wetu amesema anataka kuishi Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu imepiganiwa na watu wengi, kama tusipopigania Simba sisi ambao tuliopo present tunaipigania Simba nani? Wakati sisi ndio wanachama, kimsingi ndio wana klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo kuna vikao muhimu kama hivi kubwa lazima twende, tusiishie tu kuwa wanachama oya oya au mashabiki oya oya ambao tunaongea tu kwenye mitandao ya kijamii, tunakosea tu, tunasubiri viongozi wetu wakosee ndio tuwakosoe. Tuwe na nafasi ya kuishauri klabu pale ambapo tunaona kuna haja ya kushauriwa. Tuwe na nafasi ya kuwashauri viongozi wetu pale ambapo tunaona kuna haja ya kuwashauri, na tuwe nafasi ya kuipigania klabu yetu iweze kusimama kwa kila nyanja. Ndo jana unaona mashabiki wengi na wanachama wengi wa klabu ya Simba tujitokeza pale ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Conference Center kwa ajili ya kutimiza hiyo haki ya kikatiba ya kuzuia mkutano mkuu ambao kimsingi ilikuwa ni maboresho ya katiba ya klabu ya Simba ambayo ilikuwa inaonekana na mapungufu mengi ambayo wengi waliyapigia kelele.
Tukianzia kwenye hapo kwenye mkutano, mara baada ya mkutano kukamilika, ni kama vile kulionekana kuwa na pande mbili. Kuna upande mmoja ambao walikuwa wanakubaliana kile ambacho kimetokea kwenye mkutano, wengine walitoka na kupinga waziwazi. Tuanzie kwanza hapa, wewe upo upande gani kabla ya kuendelea?
Mimi niko upande wa wanachama ambao tulikubaliana kupitisha zile ibara zote ambazo tuliona zina mapungufu kwa katiba iliyokuwepo na kwa rasimu ambayo tuliletewa mezani na zikafanyiwa kazi, na yale ambayo tumekubaliana ndio ambayo mimi niko pamoja nayo.
Ukitazama rasimu ile ya katiba mpya, kuna vifungu ambavyo baadhi ya wanachama wamekuwa wakivipinga. Mojawapo ni kile kifungu ambacho kinazungumzia
Kifungu namba 19
yes, ambacho kinazungumzia wawakilishi kwenye mkutano mkuu.
rasimu ya katiba, bahati nzuri nayo hapa.
Unayo.
Hii ndio rasimu ya katiba. Moja ya kifungu ambacho kinaitwa ukasasi na ukakasi na kupigiwa kelele na mimi mwenyewe na kupigiwa kelele na sisi tulio wengi, ni kifungu hichi ambacho kimerekebishwa na kuwa wajumbe watahudumia mkutano mkuu.
Ukakasi kidogo. Ila na wewe vipi?
Kwa kifungu hichi kinasema, ibara ya kwanza, mkutano mkuu wa Simba Sports Club utahudhuriwa na wajumbe wafuatao. Kwanza, kuna ibara ya A inasema kipengele A, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Company Limited ndio watakuwa na hiyo ruhusa au qualification ya moja kwa moja kuhudhuria mkutano mkuu wowote ule, uwe ni mkutano mkuu wa uchaguzi wa viongozi au mkutano mkuu wa wanachama au mkutano wa mwisho wa mwaka, wao ndio watakuwa na hiyo fursa ya kuhudhuria.
Kipaumbele. Ruhusa. Moja kwa moja yani. Wa aina yoyote. Wa mwisho wa mwaka.
Lakini kipengele baba kinasema wengine ambao wana sifa ya kuhudhuria mkutano mkuu itakuwa ni wenye viti na makatibu wa mikoa na wilaya zote za Tanzania bara na Zanzibar.
Na hao nao pia wanapita moja kwa moja.
Na hao wanapita wako wangapi?
Moja kwa moja.
Kwa mfano Dar es Salaam, ukiangalia mkoa wa Dar es Salaam au jiji la Dar es Salaam kuna wilaya 5. Ukichukua wawili wawili, mwenyekiti na katibu wake ni wawili wawili mara 5, 10. Na mama mkoa mzima wa Dar es Salaam tukawakilishwa na watu 10. Sio, unaelewa vizuri? Ndio waende akatuwakilisha mkutano mkuu, watakuwa wangapi?
Kama Dar es Salaam watu 10, sehemu nyingine.
Kwa hiyo nchi nzima mathalan tuseme labda watoke watu 50 au 100 ndio wakakae pale kwenye mkutano mkuu, watuchagulie kiongozi wetu ambaye atatuongoza miaka 4 ijayo, wamchague wajumbe wa bodi watano wale, wamchague mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye kimsingi ndo anamiliki asilimia 51 kwa niaba ya wanachama. Ni jambo ambalo hatukubaliana nalo hata kidogo, na tuweza kulipinga kwa nguvu zote, na kwa lile neno nguvu moja tuliliishi kwa vitendo jana, na tukaweza kulipigia kelele, na hatimaye mkutano mkuu wa jana ukalizia sasa kwamba wanachama wote nchi nzima wanaruhusa kuingia kuhudhuria mkutano mkuu wa wanachama wa klabu ya Simba. Huo ni mkutano mkuu wa uchaguzi au mkutano mkuu wa klabu kama klabu. Kwa hiyo ukiangalia why tulikataa, ukiangalia hili group dogo ambao lilikuwa liko selected, ni rahisi sana kuliumbisha na kupitisha kiongozi ambayo maybe anaweza kuwa ipo kwa maslahi ya watu wachache na sio kwa maslahi ya watu wengi. Inawezekana.
Kwa sababu uchaguzi tunaujua jinsi ulivyo. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo tukaona kundi hili likiwa la watu 50 au watu 40. Unajua Dr. Mohamed mimi ndio baba mwenyekiti labda wilaya ya Kinondoni kwa mfano. Ni rahisi mimi kuja kuninunua kwa mfano kama ukiamua kuhujumu uchaguzi.
Watu kama wako 50 ukinunua tu 30 si
ushapita. Lakini nchi nzima labda tuko watu 100,000 utanunua ngapi? Hujui anayekuja kwenye mkutano. Labda mimi Dr. Mohamed Hamisi labda kwetu ni Kibondo Kigoma, si ndio? Kuna mtu anatoka Kasulu, kuna mtu anatoka Mbeya, kuna mtu anatoka Songea, kuna mtu anatoka Iringa, hujui. Teddy labda anatoka Dodoma. Kwa hiyo hujui kama Teddy kuna mkutano mkuu atakuja. Kwa hiyo unaweza kumnunua Teddy ukanisahau mimi Dr. Mohamed Hamisi nikaja kafanya maamuzi sahihi kwenye mkutano nikakupindua. Hela yako ikawa imeenda bure.
Wajumbe.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumeshukuru. Tunachokitaka sisi tuchague kiongozi ambaye atakuwa na maono, ambaye atakuwa na uchungu wa kuipigania klabu ya Simba Sports Club kwa niaba yetu sisi wanachama klabu ya Simba, anayejua shida zetu, ambaye sisi tutampima kwa mizania ifuatayo. Kwanza, kwa sera zake wakati na nadi sisi kula kuomba kula mbele yetu sisi kwenye matawi. Pili, tutampima kwa mizania ya CV zake, manake qualification zake, anatosha. Tatu, tutampima kwa historia yake. Nne, ni mwana Simba kweli. Tano, anatosha kuwa kiongozi wa Simba kweli. Mwisho wa siku wanachama na mashabiki au wanachama wana fursa kupiga kura, tutakwenda kuamua kwenye sanduku la nini? La kura. Unanielewa? Baada ya wewe kuona unafaa, tumekusha kupima, tumekufuatilia historia yako, CV yako, sera zako, umekuja kujinadi kwetu sisi, utatufanyia nini? Uelewa wako, IQ. Unajua mtu akizungumza IQ yako unaisikia tu, unaijua tu, unaelewa? Wana Simba watapata haki hiyo ya kumchagua kiongozi wanaomtaka wao na sio kiongozi anayetakiwa na kundi dogo la watu.
Lakini Mo, kumaliza, kabla hatujamaliza kwenye eneo hilo, vilabu vyote vikubwa Afrika katika mikutano mikuu wanawakilishwa na wajumbe wao.
Sio, unaelewa vizuri?
Kuna baadhi ya wawakilishi na sio wote wanaokwenda. Na hapa majuzi kelele kuna pia wanasema kwa nini Simba na wenyewe wasitumie mfumo kama Yanga wanaotumia.
Sasa ile ni Yanga, hii ni Simba bana. Wewe sisi tukopi kwa Yanga tuna sisi na Yanga mbingu na ardhi.
Lakini vilabu vingine pia wanawakilishwa na wajumbe.
Vilabu gani? Nchi hiyo wanaofanya mkutano, ni mkutano wa chama ni vilabu viwili peke yake. Vilabu vingine vyote ni vitoto vidogo. Hawana mkutano mkuu wa mtani. Vilabu viwili peke yake nchi hii ni vilabu hivi Simba na Yanga. Na sisi Simba hatuwezi kopi kwa Yanga sababu sisi Simba ndio kiigizo chema cha nchi hii kwa kila jambo. Katiba ya Yanga inanufaisha na Yanga wenyewe, haitunufaishwa na Simba. Na katiba ya Simba inatunufaisha sisi wana Simba wenyewe. Hichi tunachokizungumzia ni kwa manufaa ya wana Simba wenyewe, sio kwa manufaa ya wana Yanga au kwa manufaa ya Namungo au ya Azamu au ya EF. Unanielewa vizuri? Na ndio maana tukawaambia nyinyi wa viongozi, tunataka lipitishwe hili kwa sababu katiba ni ya kwetu wenyewe Na sisi ndio waongozo wenyewe.
na mmeililia muda mrefu.
Kama wewe ni kiongozi wangu unakuja kuniongoza mimi, nataka uniongoze kwa staili hii, wewe hutaki. Kuna haja wewe kuniongoza? Sasa huu ndio uongozi ambao tumepitisha sisi. Mkutano mkuu ulio na wanachama wote wa klabu ya Simba wenye kadi zao halali na waliopo active. Ndicho hicho ambacho tunakitaka, ili mamlaka na nguvu ya klabu ya Simba ibaki kwa wanachama, isibaki kwa watu wachache, kwa kundi dogo. Sisi tunaelewa vizuri? Ukifanya kuchagua watu wachache au kundi dogo la wilaya au mkoa ndio liwe na mamlaka kupitisha viongozi, Simba itahamia kwa watu wachache wadogo. Kutakuwa kuna haja ya mimi Dr. Mohamed Hamisi Muha Mshamba kutoka Kibondo huko kuwa na kadi ya klabu ya Simba Sports Club au kuwa mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club, kwa sababu nitakuwa sina meno mimi. Meno nitatoa wapi bwana? Hiyo nguvu nitaitoa wapi? Sasa hii nguvu wataka kutunyang'anya. Ndio maana tulikuwa tunakataa tusinyang'anywe hii nguvu yetu ya wanachama. Ina maana leo hii mimi Dr. Mohamed Hamisi, kwa sababu ni mwisho wa siku nina kula yangu ni box la kupigia kula. Leo nikitaka kuongea na Mangungu kuhusiana mambo ya klabu ya Simba, lazima atapay attention na mimi.
Wewe ni mjumbe.
Kwa sababu ni mmoja wa wajumbe ambao kula yangu naitaka.
Unaweza kumnyoa.
Yes. Kwa hiyo lazima nitakaa jae chini, mheshimiwa, unaona mzee, kuna mambo haya na haya kwa sana klabu yetu, unaweza ukachukua kwa ajili ya nini? Ya klabu yetu kupiga hatua, na akachukua akafanyia kazi kama mjumbe, kama mwanachama. Haya wote hivi, kama angekuwa hiyo ndio kundi dogo limepitishwa, angenisikiliza? Hawezi.
Sasa usizo gani wakati kuna kundi la watu wachache, kuna kundi la watu wachache ambao likifuatwa tu hilo likilainika na kula kirahisi.
Uje usikilizwa wa
Unaona vizuri? Hii ndio nguvu ambayo tulikuwa tunataka. Klabu hii ni ya wanachama.
sio ya mtu binafsi.
Klabu hii ni ya Ina asilimia 50 na ngapi?
wanachama. 59.
51.
51.
Si ndio vizuri? Klabu hii ni wa Sasa nguvu hiyo ya wanachama walitaka watunyang'anye.
wanachama.
Sisi tukasema hapana. Kwa kauli moja, ibara hii ya 19 kipengele cha kwanza na cha pili, ibara ya kwanza na pili, ibara ya 19 kipengele cha kwanza A na B hatukitaki. Na tunashukuru Mungu kimekataliwa, kimeondoshwa. Sasa kinakuja katiba tunayoitaka sisi. Kipengele kingine kilikuwa ni ukomo au idadi ya wanachama wa klabu ya Simba. Katiba iliyopita ilikuwa inataka wanachama wa 50,000. Ukomo wa idadi ya wanachama wa Simba ni 50,000. Na mimi mwenyewe nikiwemo katika 50,000.
50,000, mbona ni kama kuna wengine watazuiwa sasa hawataingia.
Sasa hao 50,000 tukasema hapana. Leo Dr. Mohamed mimi na watoto, nikisema siku watoto zangu labda mtoto wangu akue awe mwanachama wa klabu ya Simba, atashindwa kuwa mwanachama wa klabu ya Simba sababu ukomo umefikia mwisho, ni watu kumeshajaa.
wameshajaa,
Unanielewa vizuri? Na mimi vizazi vyangu vyote kama nilivyolist babu yangu Mzee Hamis Kaungenge wote ni Simba.
wote Simba,
Kaja Mohamed Hamis Kaungenge Simba, baba Simba, mimi mwenyewe Simba, mama Simba, baba kaka Simba, dada Simba, familia yote Simba, na watoto wangu wote watakuwa Simba.
wewe mwenyewe Simba, watoto
Unanielewa vizuri? Sasa kwa mantiki ya ukomo watu 50,000 watakuwaje Simba? Tukasema hapana, kuondoe hii ibara inayosema ukomo wa idadi ya wanachama iondoke, kuwe hakuna ukomo wa idadi ya wanachama wa klabu ya Simba. Kwa wakiwa milioni 500 sawa, wakiwa milioni 50 sawa, hai sawa, cha msingi ni wanachama.
cha msingi ni wanachama
Na itatusaidia kule engo ya mapato ya kujiingizia mapato kwenye klabu ya Simba kupitia wanachama hawa hawa, kupitia ada zao na ushiriki wa mambo yao mengine ndani ya klabu ya nini? Ya Simba Sports Club. Hilo tukashukuru, tukafanyaje? Tukasema alhamdulillah. Sio neno zuri. Kwa hiyo jana ulikuwa ni mkutano wa kihistoria. Tumeingia kwenye history ya kuwa tumefika tamati ya mchakato wa uwekezaji, kwa sababu kimsingi katiba hii ndio ilikuwa inasubiriwa ifike mwisho ili mpe nafasi mwekezaji aweze kuingia na hatimaye aweze Simba iweze kujiendesha kama kampuni baina ya wanachama na mwekezaji. Kingine nilichofurahia ni namna ambavyo mwekezaji anaingia sio kama mtu. Katiba ya awali mwekezaji alikuwa anaingia kama Mo Dewji.
Safari hii anaingia tofauti.
Safari anaingia kama kampuni. Wai kama kampuni, akiingia kama kampuni, kampuni haifi milele.
Yaani sio yeye peke yake.
Mpaka dunia ifike mwisho. Lakini akiingia kama Mohamed Dewji, Mohamed Dewji ni binadamu.
Akasusa.
Mwenyezi Mungu anaweza, ana mengi tusiyojua. Unaweza kuamka kesho ukasikia Mohamed Dewji kafariki, atumuombee afya, lakini si unajua sisi ni binadamu. Unaweza kuamka asubuhi ukasikia Mohamed Dewji kafanyaje? Kafariki. Aliingia kama mtu. Namna kwanza kuchakata upya, kumtafuta mwekezaji mwingine mpya itachukua muda. Unaelewa? Lakini akiingia kama kampuni na kampuni yake inaendelea kuishi, kampuni itaulizwa, rais wa kampuni yenu kafariki, alikuwa na hisa zake huku Simba, mnaziendesha kama kampuni au mnaziuza? Wakisema wanasalia kama kampuni sawa, tunaendelea nao. Wasiposema tunaziuza, tutafuta mtu mwingine atauziwa. Simba itaendelea milele na milele. Si unanielewa vizuri?
Na unafurahi kwanza.
Ndio kitu ambacho tulikuwa tunatengeneza jana kwa ajili ya future Simba iliyo bora. Jambo limeisha vizuri, tukapiga makofi wana Simba. Na kikweli katika siku ambayo nilifurahi ni siku ya jana. Mimi binafsi kulala kama kawaida yangu, nimeenda kula bata paka asubuhi, nimelala mida saa 11 hivi, nusu saa nzima, nikaamka nikaja job. Kwa hiyo binafsi tumelizika, tumefurahi.
Lakini Mo, kuna jambo jingine ambalo linazungumza. Wewe kama mwanachama, sio tu shabiki, wewe ni mwanachama wa klabu ya Simba. Yale mafanikio ya Simba ambayo yameorodheshwa jana pale kwa ukubwa wa Simba, unadhani ni sawa kwa timu kama ile kuorodhesha mafanikio ya namna ile?
Ni sahihi. Ni sahihi. Ni sahihi kabisa kwa timu kama Simba kuelezea mafanikio makubwa kama haya. Unajua watu hawajui nini maana ya mafanikio. Labda tu nikupe definition tu rahisi ya neno mafanikio, watu wajue. Mafanikio kutokana na Google. Development. What is development?
Umeingia ku Google.
Yes, development is a process That create growth, brings in progress and positive change.
Haya, translate.
Yani ni hatua ambayo inaleta ukuaji uliochanya katika maendeleo ambayo ni halisia unayoyaona wewe. Hiyo ndio development ambayo inakuwa na two aspect ndani yake inclusively.
Development.
Maana yake inakuwa na economic aspect ambayo tunasema kuna economic aspect ni growth or increase in people's income au institution income, au kama ni country, kama ni government level ni government income. Then inakuwa na aspect ya pili inayosema social progress include literacy, health, provision of public service and football manner, kama ni masuala ya mpira. Kwa hiyo ina social na ina economical, unaelewa? Sasa kuna economical, tukija hapo kuna masuala ya kuincrease income. Klabu ya Simba kwa according to Selemani Kahumbu, mhasibu wa Simba, mwaka jana Simba ilikuwa imetaka kukusanya bilioni 13 kama bajeti yake kwa mapato ya ndani, lakini ikakusanya bilioni 15, ikatumia bilioni 15 point something, ikabakia milioni 5 kwenye account kama nini faida. Hiyo ni mafanikio, sio mafanikio? Hiyo ni economic aspect. Unaona vizuri? Twende. Bajeti ya Simba imetoka kwa bilioni 15 msimu uliopita, msimu huu ni bilioni 25. Hiyo ni faida, sio faida? Mafanikio, sio mafanikio? Hiyo ni economic aspect. Unaona vizuri? Yes, kutoka bilioni 15 mpaka bilioni 25, maana yake bajeti imeinflate kutoka bilioni 15 mpaka bilioni 25, bilioni 10 zimeongezeka. Ni mafanikio makubwa hayo. In economic aspect, kwenye terms ya development ya mafanikio. Tuje kwenye football, social, public service in football manner. Maana yake kwenye mpira tunazungumzia msimu huu, msimu huu haujafika mwisho. Mkutano mkuu umekuja katikati ya msimu. Simba imecheza mechi ngapi? 9 za NBC Premier League na mechi kadhaa za nini? Za CAF Champions League. Sasa mafanikio yapi ambayo tumeyapata katika kipindi hiki kidogo? Si ndo msimu huu
Kwa tuendelee kusubiri.
tumepata ngao ya jamii Tanga dhidi ya Yanga, tumechukua, ni mafanikio sio mafanikio? Tumepata ngao ya jamii kwa wanawake dhidi ya Yanga pale Chamazi, mafanikio sio mafanikio? Lazima tuoneshe ndio tulichokipata. Unaona nzuri? Lakini hii Simba, ufunguzi wa African Football League imekuwa ni sehemu ya mafanikio, sababu kwanza ulitupa hela kushiriki tu. Simba tulipata bilioni 5.795, si unakumbuka za maandalizi. Lakini tulipocheza mechi kuna mdhamini mwingine wa Rwanda hapa, nchi ya Rwanda, Visit Rwanda, alitoa bilioni 2.5, dola milioni 2.5 kila timu ambayo inacheza mechi. Simba tuliingiza mfukoni, ni mafanikio sio mafanikio? Ndio maana ikaandika pale African Football League. Lakini pia Simba kuwa ndo timu ya kwanza kupewa hadhi na FIFA na CAF kwenye ufunguzi wa African Football League tarehe 20 hapa uwanja wa Benjamin Mkapa mwezi wa 10. Ilikuwa ni sehemu ya mafanikio kwa sababu tumewaweka viongozi wakubwa wa dunia wa mpira, viongozi wakubwa wa Afrika wa mpira pamoja na wakurugenzi wao. Mtu kama Arsene Wenger kwa mara ya kwanza anakanyaga ardhi ya Tanzania kwa sababu ya tukio la Simba. Maana yake ni mafanikio makubwa ambao klabu ya Simba imejiuza pakubwa dunia nzima, watu zaidi ya bilioni 5.7. Ile siku ile waliitazama Simba sababu hapatakuwa na shughuli yote ya kimchezo mpaka shughuli ya Simba ilipofanyaje, ilipokuisha. Hayo ni mafanikio pia, ndio social aspect. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Twende sasa. Kwa hiyo kikubwa
Watu wanahoji mpaka hadi WhatsApp channel nao ni mafanikio.
Ndio, yaani wewe saizi kuwa na simu ya mkononi ni mafanikio makubwa. Kuna watu hawana. Yaani kuwa na simu ya smart mkononi kama ya kwangu ni mafanikio makubwa, kwa sababu kuna watu hawana. Kuna watu wanaishi maisha ya analogi, maisha ya gizani. Kuna watu wanaishi maisha ya gizani ambao leo ukimwambia Ivory Coast kunaendelea nini hajui. Ukimwambia leo Dar es Salaam mvua zimenyesha juzi imeleta mafuriko hajui, kwa sababu yupo gerezani, hana simu, hawezi kuangalia kwenye WhatsApp wala Instagram wala kinachoendelea, kwa sababu iko nyuma mafanikio.
Mpaka asikilize redio.
Kwa kuwa na simu tu ya smartphone ni mafanikio makubwa. Nilikuwa na mheshimiwa waziri wa habari, teknolojia na mawasiliano, bwana Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge wa Mtama Zanzibar, akasema kuna idadi kubwa sana, kuna idadi ndogo sana ya Watanzania wanaomiliki simu janja. Yeye kabisa takwimu iliyopo, kwa sababu yeye ndio waziri wa mawasiliano, akasema anatamani kuona Watanzania wengi wanapata fursa ya kumiliki simu Janja ili waendane, yes, waendane na kasi ya uchumi wa nini wa dunia inavyokwenda.
Janja, maanake
Dunia sasa hizi iko kiganjani. Leo hata mama ntilie anauza ubwabwa anauza kupitia WhatsApp, kupitia Instagram. Unaona nzuri mafanikio hayo. Waziri mwenye zamana huyo. Kwa hiyo kuna kampuni X nilikuwa nafanya nao matangazo siku hiyo kule Zanzibar, akasema naiomba watoe mikopo ya simu janja ili Watanzania wengi wapate nini?
Wamiliki smart
Wamiliki simu kwa sababu hawana uwezo, kwa bei nafuu, ili wahamie kuna uchumi wa kati. Maana yake faida nini ya simu ni nini? Mafanikio. Kwa kumiliki hata channel WhatsApp pia nao ni mafanikio makubwa, kwa sababu utajiongezea idadi ya namba wanaokufuatilia, watu ambao wana stream taarifa zako.
ni mafanikio.
Ni rahisi kupata endorsement. Mtu anapokuja mwekezaji anakuja, "Hey, Teddy, nataka kuwekeza kwako." Kwa nini niwekeze kwako? Instagram na followers milioni 5,700,000 inakaribia milioni 6. Facebook na wawekezaji na followers milioni 3. WhatsApp channel na 800,000.
WhatsApp channel na followers
Ukija YouTube channel na subscribe 500,000. Kwa hiyo mimi kuitangaza mimi post yako moja ukiweka hapa ndani ya masaa mawili watu zaidi ya milioni 40, milioni 50 mpaka milioni 60 wanaiona kwa wakati mmoja.
wanaiona
Kwa hiyo bidhaa yako wewe nitaitangaza kwa kiwango kikubwa, itawafikia wateja wako wengi kwa mileage kubwa sana. Kwa hiyo ukimwambia hivyo tajiri akupa mkataba wa miaka 2 na pesa ya kuingizia kwenye account. Sisi unanielewa vizuri?
na kuelewa.
Ndio maana digital platforms za Simba ambazo tunanufaika nazo na we have to proud of it, kwa sababu Africa sisi ni club namba 2 kwa kuwa na hiyo mitandao ya kuwa na namba ya idadi ya wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wanataka kufika huko. Dunia sasa hizi ni kijiji. Watu wengi wanatafuta njia nzuri ya kujibrand. Hata wawekezaji ambao wanakuja Simba Sports Club ni kwa sababu wanaangalia pia idadi ya namba ya followers ambao Simba inao. Kwa hiyo kuzungumzia mafanikio ya WhatsApp channel ni sahihi kabisa.
Lakini Mo, tumalizie pengine mara baada ya mkutano kumalizika na nyinyi mkisha kumalizika kwa amani, matarajio yako na wanasimba wenzio ni nini katika mchakato huu wa mabadiliko na vitu vingine?
Matarajio ni makubwa sana. Kama tumechakata zoezi la mabadiliko miaka 6 sasa. Na tulikotoka ni mbali sana. Yes, na tumefikia pazuri kwenye tamati ya kufikia kwenye nchi ya ahadi, kula keki ya taifa. Kwa hiyo matarajio ni makubwa sana. Tunakwenda kuiona Simba kubwa ambayo itashindana na vilabu vikubwa barani Afrika. Simba ile ambayo tunalala tunaiota CAF Champions League, ndio Simba tunakwenda kuishi kwa vitendo. Simba ile ambayo tunataka sajili za top top classic player, wale wachezaji wakubwa ndio tunakwenda kuiona, sababu unaona bajeti zinaongezeka, wawekezaji wanazidi kuongezeka ndani ya klabu ya Simba. Simba ile ambayo inaishi kwenye misingi ya modern football club tunaanza kuiona sasa hivi. Kwa hiyo tutarajie makubwa, kuendelea kuchukua vikombe, kushindana na wakubwa, na Simba tupo nafasi 7 barani Afrika. Tutasogea zaidi ya hapo. Huenda miaka miwili mitatu tutakuja kunihoja hapa, tuko nafasi ya kwanza au ya pili barani Afrika inshallah.
Bwana Mo, asante sana.
Kila la heri.
Sawa bwana, huyo ni Dr. Mo, shabiki mchambuzi, shabiki wa klabu ya Simba akitoa mtazamo wake kuhusu mkutano mkuu wa klabu ya Simba ambao umefanyika hapo jana, ajenda kubwa ikiwa ni rasimu ile ya katiba mpya, na yeye akisema kwamba mkutano ulimfurahisha na hana kinyongo na chote ambacho kilitokea na maamuzi yote ambayo yalifanyika, basi kwake yalikuwa ni buruda tu. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.